Katika hafla ya kupokea mabehewa sita ya abiria katika bandari ya Dar es Salaam, naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Atupele Mwakibete kwa niaba ya waziri wa wizara hiyo Makame Mbarawa amesema kuwa baada ya kuwasili kwa mabehewa hayo sita, wanatarajia kwa sasa kupokea kichwa, ambapo huduma ya reli kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro itaanza, ambapo kwa kilomita 300 itatumia saa 1.5.
Kuhakikishia kuwa shughuli za utoaji huduma katika reli ya kisasa hususan huduma ya abiria inaanza mara moja pindi kichwa kimoja kitakapowasili mwezi ujao wa 7, kama alivyoeleza naibu mkurugenzi mkuu katika taarifa yake. Kwa hiyo tunategemea huu ni mwezi wa 6 2023, mwezi ujao wa 7 tuanze huduma kwa kilomita 300 kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Morogoro. Mama Samia we! Hapo padogo hapo. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii, tangu kuweko misingi ya ulimwengu, tangu tumepata uhuru, leo hii tunapokea mabehewa ya ghorofa. Kama wenzangu mwayaona hapa nchini, pengine mtasema, lakini mimi ni mara yangu ya kwanza. Naamini sisi sote hapa ni mara ya kwanza. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mabehewa ya ghorofa tunayopokea leo yapo ya daraja la pili ambayo yana uwezo wa kubeba abiria 123 kila moja, na daraja la tatu yenye uwezo wa kubeba abiria 140 kila moja, na yana uwezo wa kutembea umbali wa mwendo wa kilomita kwa kasi kwa saa moja 160. Maana yake hii itarahisisha shughuli za kibinadamu na kiuchumi, kwani tutatumia saa 1.5 kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 300 tunatumia lisali 1.5, kwa sababu mabehewa haya yatatembea kwa lisali moja kilomita 160 kwa lisaa. Maana yake nini? Itachochea huduma za kiuchumi na kimaendeleo. Unaposafiri kwa haraka, leo hii nimetoka Dodoma asubuhi kuja hapa Dar es Salaam kwa ndege. Maana yake nina uwezo wa kufanya shughuli zangu hapa Dar es Salaam na jioni tena nikarudi Dodoma kuendelea na vikao kesho kwenye bunge. Vivyo hivyo itakavyokuwa kwenye reli yetu hii ya mwendo kasi. Unaweza ukawa unaishi Dar es Salaam lakini unafanya kazi Morogoro, unafanya kazi Dodoma, unafanya kazi Mwanza. Vivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa reli yetu ya kisasa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuendeleza miradi hii ya kimkakati ambayo hakuna hata mradi mmoja uliosimama.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa na amezungumzia juu ya ujio huo wa mabehewa sita kutoka Ujerumani.
Mabehewa sita yaliyokuja, lakini ni sita kwa maana ya kuyahesabu, lakini ujue moja ni 2 in 1, yani moja yapo mawili, kwa maana kuna juu na chini. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kuchukua muda wake kuja kutuunga mkono kupokea mabehewa kwa niaba ya serikali. Lakini kikubwa zaidi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uendelevu huu wa kuisapoti reli, kuhakikisha kwamba reli inasimama. Standard gauge anatoa mapesa mengi sana kama mnavyojua kwamba tuna ujenzi unaoendelea sasa hivi. Mpaka sasa hivi serikali imeshajikomiti na kutoa pesa nyingi tu zaidi ya trilioni 23 kwa ajili ya ujenzi wa kutoka hapa mpaka Kigoma, Mwanza. Kwa maana nyingine sasa tunahitaji vitendea kazi. Na chini tutaangalia baadaye bei kidogo, mtu anayekaa juu jamani inakuwa sawa na wa chini. Tutaangalia, lakini basically ni kwamba ni mabehewa mazuri sana. Yataenda spidi zaidi ya kilomita 160 kwa saa. Kwa sababu nasema kwa inaenda hayo, mbona mawili yataenda kweli kilomita 160 kwa saa? Yataenda kilomita 160 kwa saa. Yatakuwa na CCTV mle ndani. Kuna mtaona kuna baadhi ya screen ambazo wamezitoa zitarudishiwa kufungiwa pale, lakini tutakuwa na screen kwa maana ya kuonyesha safari za abiria au tumefika wapi au ushukie wapi. Kwa hiyo ni mabehewa ambayo ni ya kisasa, na ukiangalia kwa watu ambao wameshawahi kwenda Ujerumani, German Rail wanatumia sana mabehewa ya nini? Ya deck.
Aidha, msemaji wa serikali Gerson Msigwa naye amesema kuwa baada ya kupokea mabehewa sita na mwezi wa 11 mabehewa yote 30 yatakuwa yamekwisha uwasili. Hivyo amewapongeza shirika la reli Tanzania TRC kwa kuhakikisha mabehewa hayo sita yanawasili.
Baada ya kuzungumza kwa muda mrefu, hatimaye sasa tumeanza kuona mabehewa yanakuja.
Kwa hiyo yatakuja haya 30 ya kutoka Ujerumani, yatakuja mabehewa tumebakiza 45 kutoka Korea, yatakuja mabehewa 1430 kutoka China. Yale ya kutoka China sasa ni mabehewa ya mizigo. Tunakuja kufanya kazi kubwa ya kubadilisha usafirishaji wetu wa mizigo, badala ya kutumia magari ambayo yamekuwa yakiharibu barabara zetu. Sasa tutaanza kutumia reli yetu ya kati. Letu la reli Tanzania TRC wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha mabehewa haya yanafika na yako tayari kwa kazi. Tunasubiri hicho kichwa kimoja kitakapofika, Watanzania waanze kupanda SGR kwa mara ya kwanza. Na jambo hili tunakwenda nalo vizuri. Bahati nzuri kazi yetu ya ujenzi wa kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro ni karibu kimeshakamilika kabisa. Tumebakiza vitu vidogo vidogo tu, lakini tayari treni ya wakandarasi inapita na vichwa laiti leo kichwa cha treni kingekuwa kimefika pamoja na mabehewa haya, hata haya na yenyewe yangeanza kufanya majaribio kwenye treni yetu. Tunaendelea kukamilisha, tuko zaidi ya asilimia 92, 93 kutoka Morogoro mpaka Makutupora. Kwa hiyo tutakuwa tuna uhakika sio muda mrefu mtu atatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma bila kuwa na shaka yote. Na
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.